Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Upande wa lugha ya ishara anasaidiana na mwenzangu Meresha Owiti. Tunaanza na tamasha ya vijana wa Gen Z katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, ambako wanaharakati waliandaa hafla ya muziki kuwakumbuka na kuwasherehekea Wakenya waliopoteza maisha yao katika maandamano yaliyoshuhudiwa humu nchini kwa wiki tatu sasa. Ilikuwa ni hafla bila malipo, huku Wakenya wakijitokeza kwa wingi kujiburudisha kwenye makumbusho hayo. Wengi waliozungumza na KTN News walikashifu vitendo vya polisi kuwapiga risasi waandamanaji na pia kutumia nguvu kupita kiasi, huku akiwataka wachunguzi kufanya uchunguzi kuhusiana na visa vya wizi vilivyotekelezwa na magenge ya watu wasiojulikana.
You did not die in vain. Oh my God, I don't know what I'll do for these dear children. Oh my God. Oh, may they fly with angels. May they fly with angels. Our freedom fighters, our brave guys.
Nilipoteza Ibrahim siku ya Jumanne, siku ya Tuesday akiwa ameenda maandamano. Sikutarajia kama hatarudi nyumbani. Sasa vile nilienda Mbagathi nikamkosa, nikaamua kwenda City. Huko City ndio kwenye nilimpata. Mi kitu ningesema kwa polisi, kwanza kwa wale polisi waliuao vijana wote, haki itendeke.
Tumeconduct a peaceful concert na tumesema ya kwamba we respect the guys who gave their lives for this freedom. We don't take it for granted. To respect, hao ndo shujaa wetu wa kizazi kipya. Silipwi, mi najitolea, I'm giving of my talent. Every Kenyan needs to give of themselves, whatever they can.
20, is it 34 years ago, in this city, we saw people fighting for the second liberation. They set an end to the one-party state, to authoritarianism. And now this generation have reclaimed that spirit to say that they want a transparent, a democratic, and a responsive government. And that's what this is about. And it is possible to demonstrate, to picket without any bloodshed. And this is what you're seeing.
It's an important memorial because the new liberation, the new emancipation of this country began on Sabasaba Day when Kenneth Matiba, Charles Rubia, Orengo, and many others, Martin Shikuku, Masinde Muliro, and many others, decided to come out and say that Kenya can be governed in a better way. So when they begin showing us the parliament damage and all that, they should tell us who did it. And why was the fire at parliament only in the police quarters, not anywhere else? It was easier to burn the chambers than it was to burn those police headquarters. No demonstrator did the damage, and especially the damage that is in the upper parts, in the upper chambers of parliament, the upper floors. Who was damaging things in that area?
Namna kanisa la Kianglikana pamoja